Chama cha Jubilee chatangaza maandamano makubwa baada ya kilichompata Uhuru Kenyatta jana. Kufuatia matukio ya jana katika mazishi ya babake rais wa zamani huko Nyandarua, makazi ya Seneta John Methu, chama cha Uhuru Kenyatta Jubilee Party kilivunja kimya chao leo kwa taarifa kali inayoelezea hatua yao ya baadaye. Katibu wa tawi la Murang'a Jubilee Charles Njoroge ametoa taarifa kwa umma leo Januari 5, 2024 akidai kuwa chama cha Jubilee kimeitisha maandamano makubwa kujibu madai yasiyo na msingi yaliyotolewa dhidi ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kwamba anahujumu malengo ya serikali ya Rais William Ruto. Chama cha Jubilee kilidokeza wakati wa mazishi ya babake seneta wa Nyandarua John Methu kwamba ilikuwa makosa kwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, kutoa madai yasiyo na msingi kwamba aliyekuwa mkuu wa nchi Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa kwenye misheni ya siri kumzuia Rais Ruto kutokana na kutekeleza ajenda yake ya maendeleo. Chama cha Jubilee kilitoa pendekezo kuwa serikali ya sasa haijatimiza ahadi ilizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni za 2022 kulingana na madai ya Ndindi Nyoro kwamba Uhuru Kenyatta anahujumu. Chama cha Jubilee kimeahidi kufanya maandamano makubwa ili kuwashurutisha viongozi hao kutekeleza wajibu wao katika juhudi za pamoja za kuhakikisha kuwa maboresho ya kijamii na kiuchumi yanaafikiwa kote nchini. Nikirejelea chapisho la The Standard mtandaoni, he asked Nyoro to substantiate claims that Uhuru is sabotaging President William Ruto's government. 15 months down the line, politicians allied to Kenya Kwanza are hurling insults and blaming Uhuru. It is clear that the Kenya Kwanza administration had no plans or agenda for the country. Instead, the leadership was looking for scapegoats, he said. Njoroge said that Murang'a Jubilee leaders will demonstrate to demand that leaders deliver their mandate. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.